Ndani ya neno la Mungu kuna utajiri. Kumbuka kuwa neno la Mungu ndilo ambalo lilikamilisha project zote ambazo unaziona kwenye hii dunia. Yaani unapoiona mbingu, ile ni project iliyokamilishwa na neno la Mungu. Unapoiona hii dunia, hii ni project iliyokamilishwa na neno la Mungu. Kwa hiyo kila kitu ambacho unakiona kwenye hii dunia ulikuwa ni mpango wa Mungu. Na Mungu alikamilisha kupitia neno lake. Kwa hiyo neno lake ndilo ambalo lilikamilisha hivyo vitu vyote. Sasa moja ya vitu ambavyo vinawachelewesha watu wengi ni kushindwa kulifuata neno la Mungu. Kumbuka kuwa unapolifuata neno la Mungu unajiwa na baraka. Ambapo ulifuati neno la Mungu unajiwa na laana. Kwa hiyo kila ambaye analifuata neno la Mungu anajiwa na baraka kwenye maisha yake. Na kila ambaye hataki kulifuata neno la Mungu anajiwa na laana kwenye maisha yake. Baraka ni mambo mema. Ndio maana ukisoma katika kile kitabu cha Mithali anasema hivi kuwa atakaye tafakari neno atapata mema. Kwa hiyo mema ni baraka.